Mtazamaji wa Kidani Stars, karibu katika Entertainment News leo. E bwana, Bongo kwa sasa kuna wanamuziki wa kike wengi ambao kazi zao zinafika mbali na wanafanya vizuri, na hii ni top 5 ambapo imezingatia ukubwa wa kazi zao na namna zinapenya kwa mashabiki. E bwana, katika nafasi ya 5 imekamatwa na Lulu Diva. Lulu Abasi Lulu Diva anaingia kwenye top 5 akikaa namba 5, hasa kutokana na ngoma yake ya Ona aliyomshirikisha Rich Mavoko kufanya vizuri zaidi. Wakati Lulu anatoka kimuziki na ngoma kama Homa, alikuwa na ushindani mkubwa na wanamuziki ambao walianza nao kwenye mambo ya kuuza sura kwenye video, akiwamo Amber Lulu na Gigy Money, lakini mapokeo ya kazi yake hii yamefanya apige hatua moja mbele ya wanamuziki hao. Ruby katika nafasi ya 4 ni mwanamuziki mkali na anajua miaka michache iliyopita tungeweza kumpa hata namba 1 kwenye listi hii kutokana na uwezo wake, lakini baada ya hapa katikati kupotea kabla hajarudi na kuibuka na wimbo wa Ntade, kuna wanamuziki walimpita na kuchukua namba yake kwenye listi hii, anachukua namba 4. E bwana, namba 3 inakamatwa na Maua Sama. Mwaka 2015 Maua Sama alipotoa wimbo wa So Crazy akimshirikisha Mwana FA, ndipo mashabiki wengi walimuelewa mwanadada huyu. Nakumbuka kuna baadhi ya mashabiki mitandaoni walisema ndiye besta wa kizazi kipya. Nyimbo zake za Sisiki na Mahaba ni Uwe zilizidi kupigilia msumari kwenye mbao zinazoshikilia safina ya muziki wake, na sasa anatamba na wimbo wa Amen akiwa amemshirikisha Ben Pol. E bwana, kama kawaida tunampa namba 3 kwa sababu pia ni mwanamuziki mwenye uwezo wa kuwasupport wanamuziki wenzake wanapomshirikisha kwenye korabo. Unaweza ukacheck nyimbo kama Love Me ya Stamina na nyingine alizoshirikishwa. Namba 2 inakamatwa na Nandy. Baada ya kuibuka na kufanya wimbo wa Gusagusa na One Day kisha Kivuruge, wengi walianza kumfananisha na kumshindanisha na mwanadada Faustina Charles, Nandy na Ruby kwamba anafanana naye kwenye uimbaji na midondoko kwenye biti, labda pengine kwa sababu wote ni zao la nyumba ya vipaji Tanzania THT. Hata hivyo, baadaye taratibu Nandy alianza kupenya baada ya Ruby kupotea kwa muda, akachukua game lake, nyimbo zake za Ninogeshe, cover ya Nikumbushe, wimbo wa Njiwa shirikiana na Willy Paul na nyimbo alizoshirikiana na Aslay kama vile Subalaheli Mpenzi zimemweka mahala pazuri kwenye game na Kidani Stars tunampa namba 2. E bwana, namba 1 imekamatwa na Vee Money. Vanessa Mdee Vee Money huyu ni mama yao kwa sasa, ndiye namba 1 kwenye listi hii. Amefanya kazi nyingi ambazo si tu kuwafunika wanamuziki wa kike Bongo, bali hata wanamuziki wa kiume. Kafanya ngoma na KO ambaye ni mwanamuziki mkubwa tu wa Afrika aitwaye Nobody But Me, kafanya kazi na Cassper Nyovest, amefanya kazi na Navio, kafanya kazi na Diamond Platnumz na anamiliki album iitwayo Money Mondays ambayo imefika mbali pia. Lakini kama itoshi, Vee Money amebahatika kupata tuzo 11 ambapo kati yake kuna tuzo kubwa kama MTV Music Awards, MTV VJ na kashindanishwa kwenye tuzo nyingi na kuiletea heshima Bongo Flava kwa upande wa wanawake nje ya nchi. Mtazamaji wa Kidani Stars, kumbuka kusubscribe kwenye channel hii hapa ya Kidani Stars, lakini kama umesubscribe basi kumbuka kutana on kitufe chenye alama kengele karibu na neno subscribe ili upate notification pale tu video kali mpya itakapokuwa imewekwa katika channel hii hapa ya Kidani Stars.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.